Na mtazamaji wa Faida Online TV, naomba nikukaribishe leo katika bandari hii ya mkoa huu wa Mtwara ambapo kuna meli kubwa ambayo unaiona hapa nyuma yangu. Meli hii imekuja kwa ajili ya kuweza kupakia makaa ya mawe kutokea hapa Mtwara na kupeleka katika maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi ya DR Congo ama DRC. Na utakuja kusikia mengi ambayo viongozi watakuja kuzungumza kwa sababu meli hii ama makaa haya ya mawe yanasafirishwa chini ya kampuni ya Jitegemee. Nini ambacho kitakuja kuzungumzwa? Tafadhali naomba ungane nami Karim Faida kutokea Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa kila uchao. Karibu sana.
Kampuni ya Jitegemee ni kampuni ya wazawa ambayo inajishughulisha na uchimbaji wa madini, na kwa sasa tumejikita kwenye uchimbaji wa makaa ya mawe. Kama unavyojua kwamba soko la makaa ya mawe limefunguka sana duniani. Kwa hiyo na sisi kampuni ya Jitegemee tunashukuru Mungu kwamba tumeingia katika kipindi ambacho ni mwafaka kabisa. Kwetu sisi kampuni ya Jitegemee hii tumeingia kwenye historia kubwa ya kusafirisha makaa ya mawe nje ya nchi. Kwa takriban mwaka mmoja tumekuwa tukifanya ambao kampuni ya Jitegemee imekuwa katika operations. Tumekuwa tukiuza makaa yetu ya mawe hapa Tanzania kwenye viwanda vya hapa Tanzania, lakini pia kwa viwanda vya nchi za jirani Kenya pamoja na Uganda. Lakini safari hii na makaa hayo yamekuwa yakisafirishwa kwa njia ya barabara. Lakini safari hii tumepata bahati ya kuweza kusafirisha makaa ya mawe kuelekea nchi ya Kongo kwenye kiwanda cha simenti. Na makaa haya yamenunuliwa na kampuni ya Tanzania Portland Cement PLC, ambao watayapeleka kwenye viwanda vyao vya cement kule Kongo Kinshasa. Meli inayoondoka leo itaondoka na makaa tani 22,000 kuelekea Kongo. Lakini kampuni hii tumesaini mkataba nao, mwezi ujao wataondoa meli nyingine ya tani 40,000 kuelekea nchi za Falme za Kiarabu, kwa sababu pia huko wana viwanda vya cement. Mwezi ujao tunatarajia pia kuwa na mteja mwingine ambaye atasafirisha tani 50,000 kuelekea Ulaya.
Binafsi nafarijika kuona bandari inaanza kufunguka kuwa full operational, lakini inafunguka kwenye upande mmoja wa usafirishaji wa makaa ya mawe. Ningeendelea kutoa rai wasafirishaji wengine kwa bidhaa nyingine ambazo nyingi zinapatikana kwenye mkoa wetu kama korosho, na wenyewe waendelee kutumia bandari ya Mtwara kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa umefanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuipanua bandari hii kwa fedha nyingi kama bilioni 157 na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kupakia na kupakulia zaidi ya bilioni 85. Kwa hiyo vifaa hivi na uwekezaji huu haupaswi kukaa bila ya kuwa na kazi za kufanya. Kwa hiyo nitoe rai kwa wasafirishaji wengine na wenyewe watumie fursa hii ya uwepo wa bandari lakini na vifaa hivi vya kisasa kuhakikisha wanasafirisha bidhaa zao kupitia hapa.
Mimi naitwa Karim Faida kutokea Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.